Kupitia umoja wetu wa Afrika na tunapokuwa kwenye vikao vyetu ambao ni mawaziri wa biashara, tunakaa pamoja kujadili hizi changamoto za kibiashara. Moja nimesema ni hii ya kuchukua muda mrefu wa kusafiri kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo kwa pamoja kama Afrika tumekubaliana kila mmoja awekeze ndani ya nchi yake ili tuungane kwa pamoja na tuanze kushirikiana hata kwa usafiri huu wa ndege, ndege zetu za mizigo ziweze kusafiri zaidi ndani ya bara la Afrika ili tufikie lengo hili la kufanya biashara kwa pamoja na kwa haraka.
Tunakushukuru pia rais wetu, mama yetu, kwa kweli ametuachia uhuru. Sasa hivi wa Tanzania tunakwenda nchi za jirani, tunakwenda bila maviza, tunachukua mizigo yetu bila usumbufu, na vile vile Watanzania wanawasafirishia nchi za jirani mizigo bila usumbufu. Jamani, mnaletewa mizigo yetu ya mazulia katika packing nzuri. Kwanza ile duka lenyewe ukiliona tu na mazingira humu ndani, unajua wazi kitu chako kitaletwa katika hali salama. Muko kwenye mikono salama ya Amal Home.
Tulijaribu kuchunguza kwenye masoko mengi, watu walikuwa wanakutana na vitu vizuri, lakini bei zilikuwa juu sana, kwa sababu Watanzania wengi pia wanapenda vitu vizuri. Lakini sisi tukaangalia kwamba acha tuje kuwa kama mkombozi kwa Watanzania wote, kwamba tunawaletea vitu ambavyo ni bora kwa bei nafuu na quality ya juu kabisa.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.